Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Okay.
Tanasha ameweza kuandika hapa dua za leo.
Okay.
Ameandika dua mbili.
Anatuombea sisi.
Msemo wako, sio anatuombea sisi, anajiombea yeye pamoja na sisi.
Na sisi, okay.
Msemo wako huenda kuna kitu kimemchanganya bwana dada huyu.
Unajua wanawake wanavurugagwa sana hata na kitu kidogo.
Kwa sababu hata dua zake pia ni za kuonesha kama kuna kitu kina,
Kuna kitu fulani kinamchanganya yani. Na Mungu kwa sababu ashatuelekeza kwamba upatapo shida, matatizo, majanga nikimbilie mimi.
au amechanganywa na upepo wa ZARI na Mondi.
Huenda au sometimes
Kwa sababu pia watu nimeona kule wanampelekea ma comment.
Au
Bwana, umeona picha mpya?
umeona picha huko Mondi yuko na ZARI? Eh? Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo vitu unakuta mwanamke anajisikia vibaya hata kama shaachana na mwanaume, unajua. Yaani sana ni sana
Alafu si unajua yeye ndo alikuwa mwisho tena kuja Bongo.
alikuwa wa mwisho, alafu tena alafu one
Watu wengi wakasema, "Wewe bwana, rudiana wanapendezana jamani, sijui nini." Tanasha akawa anamkatikia Mondi nini fresh.
Zile alafu unajua mwanamke, alafu unajua mwanamke kwa mfano umeachana naye, kwa mfano kama ZARI alivyoachana na Mondi, alafu Mondi akamfuata Tanasha.
Mondi anaenda. Alafu leo anampelekea taarifa anamwambia, "Bwana, umeona?"
Kwa hiyo Tanasha anakuwa ni bora kuliko ZARI, si ndio hivyo? Halafu tena ukajikuta Tanasha tena labda ndo wakaachana tena kurudi kwa ZARI, manake anasema kwa manake yule alikuwa ndo bora kuliko mimi, tena kurudi kule kule. Kwa manake mambo ya mahusiano changamoto sana.
Mambo ya mahusiano ni changamoto.
Changamoto mno.
Sasa Tanasha bwana ameandika hizi dua mbili kwenye akaunti yake Instagram. Ya kwanza anasema kwamba Allah anasema kama mimi ikitokea nimewaumiza wenzangu, basi nipe nguvu ya kuomba msamaha, na kama ikitokea watu wameniumiza mimi, basi nipe nguvu ya kuwasamehe.
Okay.
Fupi tu hivyo.
Kwa manake unajua ameumizwa.
Manake labda Mondi labda anafanya vitu vya kumuumiza.
Amesha vya kumuumiza, kwa Mungu ampe nguvu ya kuweza kumsamehe. Na kama ananiumiza yeye, basi nipe nguvu ya kufanyaje?
Yaani kama Tanasha anamuumiza yeye Mondi, basi ampe nguvu ya kumuomba msamaha.
Anamuumiza Mondi, basi Mungu ya kuomba msamaha. Kwa maana yake
Lakini Mondi kama anamuumiza Tanasha, yeye Mungu ampe nguvu ya kusamehe.
au ya kusema ngoja Mungu naomba umsamehe.
Hiyo ni dua ya kwanza.
Okay?
Anasema bwana Allah, kama ikitokea nimewaumiza watu, basi nipe nguvu ya kuomba msamaha.
Sawa.
Lakini dua ya pili akaja akasema dua for today, dua ya leo. Anasema Allah, nibariki mimi pamoja na dunia yote kwa ujumla. Anasema nibariki, niepush, kwamba nibariki na uniongoze pia kwa dunia ijayo. Yaani manake maisha baada ya dunia.
Okay. Baada ya maisha, baada ya hapa duniani.
Yaani baada ya hapa duniani, au sio?
Okay?
Kwamba nibariki pia na uniongoze katika maisha baada ya hapa duniani. Niepushe na unilinde na adhabu kubwa na moto wa jehanamu.
Okay.
Lakini vile vile akasema kwamba mimi hapa ninahitaji sana msaada wako pamoja na blessings zako, yani ya baraka zako.
Baraka zako.
Unaona, hizo ni dua mbili ambazo kuweza kuziomba kwamba Bwana Mwenyezi Mungu, naomba unibariki mimi pamoja na dunia yote kwa ujumla.
Kaziomba. Okay.
Unapojiombea wewe, ombea na wengine.
Ombea na wenzako.
Lakini anasema vile vile nibariki kwa maisha baada ya hii dunia na uniepushe na moto wa jehanamu. Anasema Mungu, mimi hapa nilipo nahitaji sana sana.
Nahitaji. Okay?
Anasema kwamba msaada wako pamoja na baraka zako.
Nahitaji msaada wako na baraka zako. Amina.
Amina.
Okay? Anahitaji msaada na baraka zake.
Kama jamani, watu kama mnahisi maneno yenu ya chokochoko ndio wanaomkera Tanasha, mwacheni.
Mtoto wa watu.
Maana comment kule zimekuwa nyingi.
Zimekuwa watu wanampelekea maneno yani asipost hivyo wanachokutafutaga ni nini yani, kwamba ni kumuumiza au uone reaction yake ikoje.
Kwenye akiposti picha tu ambao kuja kwa comment kwamba umeona picha za mpya za Diamond na ZARI.
Unajua hao watu wa tofauti kabisa, Hamisa na Tanasha sio watu wa kulipuka. Unajua wanapelekaga maneno mengi sana. Sometimes hata kama sipopeleka kwenye comment, hata DM wanampelekea, hata picha kabisa anatumiwa, angalia mwenzako anavyokula bata. Umeona?
Lakini wanaamua kuyapotezea tu maisha, sema sasa tufanye sasa, kwa maana tupigane sasa au tufanyeje? Hivi tuache tu wajifurahishe, unaona. Kwa hiyo watu wanataka kuona mwenzake anaumia. Kwa sababu unampelekea vile unataka aumie, sio ndo furaha yako.
Naumia, oh?
Lakini yeye mwenyewe pia anayaona.
Yeah.
Alafu ya kuachana, yeye sio mtu wa kwanza kuachana na Mondi. Umeona hata kama ZARI amerudiana na Mondi fresh, huenda ZARI ndo wakiamua sasa kumcheka ndo waweza kumcheka wao, lakini hawataki kwamba yeye kajirudisha sasa hiki na hiki, kwa sababu kuna makauli nyingi za ZARI, siwezi kurudiana na Baba T, siwezi kufanya hivi na Baba T, lakini kama watakuwa wamerudiana, kwa timu Hamisa, timu Tanasha walikuwa wanaweza kuwa wanamcheka pia nao, lakini wanaamua kupotezea.
Usimpelekee ukamuumiza.
Sasa nyinyi mnampelekea maneno kule sio vizuri, mnamuumiza mtoto wa watu.
Inakuwa sio fresh. Tanasha amekuja kusema kwamba bwana, kufanikiwa au mafanikio sio ajali, sio ya bahati mbaya.
Kwa inakuja tu kwani umelala na kuamka si hapa, kama ajali tu ulikuwa unaendesha baskeli ukaanguka ni ajali.
Anasema lakini ni kuwork hard, kufanya kazi kwa juhudi, learning, kujifunza,
Okay. Kitu kipya kila siku.
study, sacrificing na kujitoa sadaka.
Okay.
Anasema kwamba na kitu cha muhimu kati ya vyote ni kupenda kile ambacho unakifanya
Full stop.
au jifunze jinsi ya kufanya. Hicho ndio kitu cha muhimu, kwamba kupenda, love of what you are doing or learning to do.
Okay. Learn. Okay. Kwa maana yake jifunze kufanya kile kitu ambacho ukipenda.
Jifunze kufanya kile kitu ambacho unakifanya kwa uzuri zaidi, au kipende kile kitu ambacho unakifanya.
Okay. Ili uweze kufanikiwa zaidi.
Unajua kuna wengine pia anakuta anapiga job hata ambayo haipendi.
Anasema moyo haupo, anasema basi tu hapa, hapa fresh ngoja tu siku ziende nini afu baadaye nichomoke, ni unajua maisha mwanangu.
Najishikiza tu mwanangu nipate mbili tatu mimi hapa.
Kwa hata kama ni muziki wake anaofanya Tanasha, anaofanya kwa sababu ni kazi ambayo anaipenda.
Amependa yeye.
Kwa kama ukifanya kazi ambayo unaipenda utaifanya kwa weledi.
Si ndio maana hata watu wasemaje kwamba Tanasha bwana amekataa kabisa kuelewana na Mama Diamond kwa sababu Mama Diamond yeye alitaka Tanasha aache muziki.
Okay.
Alafu Tanasha yeye ndo muziki ndo kafika yani.
Alafu unajua hata Mondi mwenyewe ana nili sana, hakupenda apende hizo alisema kwamba alikuwa hapendi hizo mambo za mpenzi wake afanye muziki. Kwa maana yake ndio maana aliweza kumkaushia, aliona mama, alibidi amtumie mama mtu kumwambia mama, mzuie bana, mwambie amna bana asifanye muziki. Vitu kama vile. Unajua Mondi mwenyewe hapendi mpenzi wake afanye muziki.
Okay.
Ya, ndio maana alimzuia.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.